Sallam SK, heshima yako.
Salama kabisa, mambo vipi?
Salama kabisa.
Wazima.
Safi kabisa. Leo hujatokea kifuafua kabisa, umekula white na rangi yetu ni orange.
No, I mean, nashukuru kwa rangi ushaifahamu tayari. Kwa hiyo haina ulazima wa nini wa kusema kila siku ya orange.
Okay.
Eh.
Sawa. Kidogo watu wajue leo tunaachia video, lakini watu wataka kujiuliza audio zimefika pale ambapo meneja Sallam amesema yes, ni muda sahihi wa kuachia video.
Yeah, actually tuna almost streaming za 40 million au 50 kama sikosei. Kwa wiki moja. So unaweza kuona jinsi gani tayari zishafika na target ilikuwa ni kama 20 million for the first week. So imevuka ile target, which is good. Mapokezi mazuri, nashukuru kwa support yenu na nyie mnafikisha habari kwa walaji, so inasaidia zaidi. Kwa hiyo support kwenu na nyie, big up sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo zinakwenda kuachiwa video zote au ni baadhi ya video? Maswali ya wengi wanajiuliza, nyimbo zipo 10 meneja.
Na ndio maana nasema kila kitu kina wakati, kuna decision sometimes haziwezi kufanyika. Tunaweza kuangalia mwemko wa ndani. Kuna watu ambao wamealikwa, kwa hiyo wanawawakilisha nyie. Kwa hiyo watapotoa ushauri wa kuachia zote, tutaachia zote. Kwa hiyo sometimes it's not kama sisi tumepanga kifanyike kitu fulani. Mimi naweza nikwambia sijaziona karibuni hata video 5. Umeona? Kwa hiyo muda wangu nao kwa kupata ile dakika 5 kuangalia video fulani kuipitisha fulani unaweza kuwa hauna. Kuna watu wameangalia wamepitisha ambazo za kuweza kwenda kwa mjini. Yeah, so.
Zilizopo ndani labda tayari zimeshafika 10 zote kama idadi ya nyimbo zilivyo?
Na actually nadhani bado kama sio kuna zingine ambazo hazijamalizikiwa tu kwa edit, lakini shoot video zote zishashutiwa.
Okay.
Yeah, sasa sielewi kama hii last minute kuna maedit wamemaliza, lakini so far zote zilikuwa zimeshutiwa, yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna video Diamond ametizi leo akiwa amevalia nguo za kijeshi. Watu wameshtushwa nayo. Chochote cha kuzungumza kama meneja, huenda ilikuwa ni wapi na ile itakuwa labda ni nyimbo gani au na nini?
No, actually ile ilikuwa Nigeria na yule director ni boy ambaye amefanya kazi na wasanii wengi ya. So ilikuwa Nigeria na ukisikia background ya nyimbo ni nyimbo ya Fine ile. So we don't know, maybe it's come out tonight, yeah.
Baada ya hapa Sallam atajiuzulu nafasi kama ambavyo aliongea wakati audio zimetoka kwamba nimemaliza kazi yangu sasa, semeni nyinyi.
Sasa nyinyi ndio mtaniambia. Lakini tutegemea album inakuja njiani, so sababu unapotoa EP ina maana nyimbo za albamu zilizidi mpaka zingine zikamwagika. Kwa hiyo tukaamua kutoa EP ili albamu ije. Ndio hivyo na wewe.
Sawa. Wakati unajua hapa mwanzo umezungumza kuhusiana na orange kidogo, tayari watu walishaifahamu. Kibiashara ilikuwa imekaa vipi kwa upande wenu? Kwa nini mliamua kuja na theme ya orange kwenye First of All?
No, so kila biashara ina timu yake, ndio maana hata timu ina rangi zake. Simba imekuja na nyekundu na nini, sometimes wanakuwa wanabadilisha jezi, wanakuwa na nyeupe na mchirizi mweusi kidogo. Nimeongezeka katika biashara, katika kucheza na macho yako na mindset yako ya.
Okay. Sawa, baadhi ya tweet zako pia zilisambaa sana siku za hivi karibuni wakati promotion ya 4 ikiendelea, na ulisema kuna baadhi ya watu wanakutafuta wakiwa na shida zao, lakini ukiwa na mambo yako binafsi huwa wanaenda kukuchafua kwenye mitandao. Hawa watu still unazungumza nao au umeshamalizana pia namna ambavyo wanaingia kwenye biashara yako?
Sijawahi kugombana na mtu, kila mtu anafanya naye biashara na kila ugomvi naugeuza kuwa biashara nipate hela.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe ukiongelea vibaya, mimi nakupeleka mahakamani na kudai, unanilipa hela, tunashikana mikono, tunasherehekea. Ndio biashara ilivyo hivyo. Hutakiwi kuweka uhasama na mtu yeyote katika biashara yako.
Kwa juzi tumepata pesa.
Hatujawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote. Na ndio maana sikumuelezea mtu yeyote. Labda niliamka nikazungumza. Hata wewe sometimes unaweza kwa unahitaji kitu chako ukanifuata pembeni, lakini ukitaka kunikosoa ndio kunikosoa kwenye public. Hii ni moja message kueleza tu, sio kwa ajili inamrelate kwa mtu yeyote pia.
Sawa.
Yeah.
Moja kati ya managers wa wasanii wakubwa ambao hawajatoa neno lolote mara baada ya msemaji wa tasnia ya muziki kutangazwa na hichi ambacho kwa kinaendelea. Msimamo wa Sallam ni upi? Unaenda na Steve Nyerere au pia unampinga na wewe?
Mimi sio mwanachama, kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote. Mimi mfanya biashara. Ndio nasema mimi mfanya biashara wa muziki. Kwa hiyo si hainihusu hiyo. Wataongea wasanii wenyewe ambao ni wadau na wanahusika na biashara. Kwa hiyo wanaendelea, lakini nimeona hapa BASATA washasema asiendelee na kazi aloteuliwa mpaka hiyo shauri litaposikilizwa. Kwa hiyo nadhani tuiachie hapo, tuachie baraza kwa sababu baraza la sanaa BASATA waamue wanapoamua, kwa sababu ukianza kutoa ushauri na maelekezo unakuwa unaingilia kazi za watu ambazo mimi sio mwanachama. Yeah.
Msanii, tupo kwenye mchakato wa tuzo, tumeona tuzo tayari zimeshaandaliwa, lakini pia tumeona wasanii ambao wako tayari nominees, na tumeona kwenye Wasafi kwenye lebo nzima ya Wasafi hakuna msanii ambaye ametoka. As a manager, take yako ni ipi kwenye hilo?
Mimi sielewi kwa sababu nimeona tu tuzo zimetoka hapo, wasanii wangu wapo. Kwa hiyo siwezi kuelewa, naweza kuona Msanii kama nani aliwekwa kwenye kipengele cha nani, Damian Soul, yeah. So Damian Soul anasema yeye hakujisajili wala nini kwenye swala la tuzo na ameenda kwa kwenye kipengele. Sasa mimi wasanii wangu kwa labda hawakuwa na vigezo vya kuenda kushiriki. Kwa hiyo nawaachia shiriki BASATA, siwezi kuwalaumu, kila mtu anaangalia vigezo vyake. Lakini mimi naendelea kufanya biashara yangu ya muziki. Yeah.
Okay. Unasimama sana kimataifa. Tunaona pia tuzo ambazo Diamond amewahi kushiriki kimataifa. Unadhani kwa Tanzania ni wapi ambapo tumekosea kwa kiasi kikubwa ambacho nadhani pia pakifanyiwa marekebisho itakuwa nzuri zaidi?
Nadhani kitu ambacho nilizungumza, shazungumza hata jana kwenye mtandao wa, nadhani kama BASATA, ushauri wangu tu kwa akili yangu ndio ya uelewa, kwa msajili anapojisajili tayari BASATA tayari ameshajielewa kwa yeye yuko ndani ya shirikisho la BASATA. Kwa hiyo wao ndio wana maamuzi sasa ya kumweka kwenye tuzo au kutomweka kwenye tuzo. Huwezi kusema msajili mwanao unamchukua afu unamsikiliza wewe ajiamulie mimi niwepo au nisiwepo. Tayari kwa sababu leo tukisafiri tunachukua kibali BASATA, tunasafiri kufanya show. Vipi leo kwenye tuzo tena nije niombe ruhusa zingine? Kwa hiyo nadhani maamuzi wanakuwa nayo wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda viliingiliana wenyewe. Tutakaa chini tutajua tutamaliza, ni wazazi wetu, tutawasikiliza. Yeah.
Sawa, basi cha mwisho tu, kwa sababu leo tunakwenda kuachia video za First of All, labda kauli yoyote ya kwako meneja kuhusiana na album, kwa sababu ndio ilikuwa target kubwa hii, mlisema ni kama mnapunguza nyimbo zilizopo ndani.
Yeah. Ndio maana nasema hivi, tunajitahidi kwenda kiasi kwamba muziki nao tu push kiasi kuonyesha kuwa sio tu kwa sababu EP huwezi kuifanya promotion, bali kuna vitu kibao vinaendelea, na ndio maana tuna media tour Uingereza kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 23 mwezi wa 4 ili kuweza kuzidi kupromote na kupeleka muziki wetu, kwa sababu soko la biashara muziki limekuwa la ushindani sana na investment imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji support kutoka nyie media, muongelee, sio tu mnatafuta tu sababu fulani mtu anaongelea fulani mpaka iongelee bendera ndio wenyewe mnaanza kuandika habari ya nyimbo. Kwa hiyo inatakiwa iongelee vitu vyote tu bwana, creativity iliyofanywa, kuna kosa limefanyika kosoeni, kuna kizuri kimefanyika semeni vizuri. Kwa hiyo ina appreciate na motivate wasanii wote. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri sana.
Malizia na ya Billboard kulaunch top 50 charts za Afrobeat. Naamini pia nyimbo zetu zitapata nafasi ya kuingia huko. Zungumza kama meneja.
Ndio maana nikasema Afro Charts ni charts ambayo inaandaliwa na ma DJ ambao wako na base Uingereza, na sisi tunafanya media tour kule, so most ya kuweka publicity ya nyimbo zetu kusikika, so chart zetu ziko kwenye chart, so that is a business by doing. Kila kitu kinawezekana. Yeah. Chochote hamna. Asante.